Habari asubuhi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana sana kwenye Kumekucha Kishindo, sehemu ya mwisho ya Kumekucha ITV, sehemu ambayo inahusisha vijana kwenye nyanja kadha wa kadha. Karibu sana. Mimi naitwa Twalib Nassor, nikukaribishe sana na tupo na mgeni anafahamika kama Mponjoli Sibonike, MC Sibo maarufu kwa jina hilo, watu wengi wanamfahamu sana, ni mtu maarufu sana. Yaani ukizungumzia masuala ya ushereheshaji, ukitaja ma MC ambao wana sifa, basi uache kumtaja MC Sibo. Karibu sana mtazamaji, niko na MC Sibo, yeye ni mwigizaji wa filamu, mshereheshaji, lakini pia ni mwajiriwa. Si umeelewa? Tunaangalia sanaa na ajira. Tupo mubashara kupitia YouTube na Facebook at ITV Tanzania. Brother, habari yako bro?
Asante sana, nashukuru.
Hongera na majukumu.
Nashukuru sana.
Karibu sana ndani ya studio za ITV. Mada tunaangalia sanaa na ajira na kufahamu kama MC Sibo.
Yes.
Hongera na upambanaji kwa sababu tumekuwa tukiona tu ripoti. Unajua kitu kizuri unapata ripoti mapema eh?
Yes.
Sawa. Na kufahamu kama mshereheshaji, na kufahamu kama mwigizaji, lakini pia kama mwajiriwa. Hivi vitu vyote vinafanywa na MC Sibo, Mponjoli Sibonike. Nataka kufahamu kwanza kwenye ushereheshaji, vile ulivyoanza na mpaka hivi sasa ulipofikia na ufanyaji wako kazi ukoje? Kifupi tu, ulianzaje anzaje ushereheshaji? Ulianzaanza vipi kujifunza, au ulizaliwa tu ukajikuta wewe ni msemaji tu unaweza ukaongea popote pale?
Bwana Twalibu, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Umeniuliza nilianzaje kwenye mambo ya ushereheshaji.
Yeah.
Unajua kuna vipaji ambavyo unazaliwa navyo.
Sure.
Lakini tukubali kwamba kuna vipaji vingine kwa kadri utakavyozaliwa, unavyoendelea kuishi na unakuwa, unakutana navyo na unavipenda.
Sana.
Na ukivipenda unatamani kuvifanya.
Yeah.
Ya, mimi nikizungumza kwamba ni kipaji ambacho nilizaliwa nacho, hapo hapana.
Au kuzaliwa nacho.
Sikuzaliwa nacho. Isipokuwa baada ya kuona watu wanafanya, nikapendezwa nacho.
Ndio. Sawa sawa.
Nilipendezwa nacho kwa sababu mara baada ya kuajiriwa mimi nipoanza ushereheshaji. Na baada ya kumuona ndugu yangu mmoja anaitwa nguli sana, naye anaitwa MC Rich.
Aha. MC Rich.
Huyo baada ya kusherehesha mimi nilikuwa mdogo mdogo kwenye ajira, nilikuwa nikivutiwa naye sana.
Sawa sawa.
Sana. Kwa nikawa anamuendea, anamuuliza vitu, anasema fanya fanya, au unaweza fanya hivi. Mwisho wa siku akaniacha, nikaendelea kufanya mpaka na mimi nimekuwa sasa tuko kwenye sahani moja tunakimbizana namna hii.
Sasa wakati huo wewe ulikuwa kwenye ajira na yeye pia alikuwa ameajiriwa au yeye alikuwa tu anafanya kazi ya ushereheshaji?
Yeah. Huyo nimemkuta kwenye ajira.
Yeye alikuwa tayari kwenye ajira.
Yeye tayari yuko kwenye ajira.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo alivyokuwa anafanya hivyo ukapenda na ukajifunza ukaweza.
Nikajifunza, nikasema lazima niwe.
Wakati unaanza, tunafahamu kila mmoja anapotamani kujifunza kitu akijue, anapoanza tunasema tuna ile hali ya kutaka kuonekana sasa kwamba nishajua nishafanyaje. Kwako ulichukua muda gani kuweza kujua mpaka ukaweza kusimama peke yako unaweza kusherehesha mbele za watu sasa? Maana kitu cha kwanza wanasemaga ni ile kuua aibu, kuweza kusimama mbele za watu, watu 6, 7, 8, kwanza ukianzia hao tu sio kitu kidogo kuweza kujieleza mbele yao.
Kwanza Mr. Twalibu, nikwambie nilivyotamani nikasema nitafanya.
Yeah.
Kwa nia nikaiweka.
Nia hiyo.
Mapokeo ya watu ukubali, mengine yanakuwa hasi, mengine yanakuwa chanya.
Mengine chanya.
Wenye kukatisha tamaa wakati unaanza kitu wanakuwepo.
Kweli. Ni kweli.
Kumbuka wakati unaanza unakuwa pengine haujawa vizuri, kuna mahali unakosea.
Yeah.
Bwana yule hapana, hebu fanya shughuli nyingine.
Atakuwa huyu bwana Sibo. Yeah.
Lakini issue ni kutia nia, akamwambia hapana.
Yeah.
Mbona wengine wameweza? Mbona huyu kaka yangu huyu Kwayu ameweza? Nikasema na mimi naweza.
Sawa sawa.
Kwa kadri nilivyotia moyo na bidii, watu wale wale ambao walikuwa wanasema hapana, fanya shughuli nyingine, wanasema yes, you did good.
Ndio. Sawa sawa. Ikaonekana kwamba unaweza, sawa.
Yeah.
Ni kwa muda gani toka umeanza ushereheshaji mpaka hapo ulipofika? Miaka mingapi mpaka hivi sasa? Kwa maana nataka kufahamu experience ya kazi yako ya miaka mingapi?
Almost hivi ni miaka 8.
Miaka 8.
Yes.
Hongera sana bro.
Miaka 8.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni mshereheshaji ambaye ndani ya miaka 8 ujue ni mtu ambaye anafanya kitu, yani huyo ni mbobezi tunaweza tukasema kwa tasnia ambayo inakufanya unaifanya pengine unajua kuna kitu ambacho unakifanya mara moja kwa miezi kadhaa au mara moja kwa mwaka, lakini kuna kitu unakifanya mara kwa mara ndani ya miezi 8, maana yake wewe ni mbobezi. Hongera sana kwa hiyo. Sawa, hapa tumeangalia kwenye ushereheshaji. Tuje kwenye swala la uigizaji. Wewe ni mwigizaji pia.
Yes.
Hii nayo ilikujeje kujeje? Ni baada ya kuwa kwenye ajira pia au hii ilikuwaje?
Labda Mr. Twalibu nikwambie kitu.
Ehe.
Tunapozungumzia ajira pengine watu hawafahamu. Labda wajiuliza ajira gani inamfanya huyo mtu.
Ajira gani?
Mimi ni mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
JWTZ.
Yes.
Sawa.
Na nipo Hapa Mwenge Kombania bendi.
Sawa.
Ya kwenye sanaa pale ni shule ya sanaa.
Kwenye sanaa tu hapo.
Yaani ukizungumzia jeshini, shule ya sanaa iko pale.
Okay. Sawa.
Pale pana vitu vingi vingi vyote. Unapozungumzia vitu vingi, wakosi jazz pale ndo kuna Mwenge Jazz. Pengine watu walikuwa wanajiuliza Mwenge Jazz iko wapi?
Mwenge Jazz.
Yes.
Nishapewa wimbo wao mmoja nimepiga sana pale Capital Radio kwenye Buzuki.
Bila shaka ulipita kwangu nikamtuma kijana akakuletea.
Yeah, yes.
Nashukuru sana kwa ukarimu ambao mliuonyesha. Yeah.
Asante pia. Asante.
Lakini pia kuna sanaa za maonyesho kama ngoma za asili ziko pale.
Ndio.
Lakini pia kuna steel band. Ngoma za mapipa zile watu wanapiga wanatoa sauti viko pale.
Mapipa zile. Yeah.
Yeah. Pale pana mazingaombwe bro.
Ndio.
Pale pana sarakasi. Pale pana kila kitu, kila kitu viko pale.
Kwa ujumla tunaweza tukasema pale ni makao makuu ya sanaa.
Yes, studio tunazo pale, kila kitu tunafanya.
Yeah.
Kwa mara baada ya kuwa pale, tunafanya hizi shughuli zote, ndo hata hivi vitu vingine vinaibuka kufanya.
Sawa.
Kwa tukianzia sasa, umeniambia sasa umeingia kwenye mambo ya uigizaji.
Uigizaji, yeah.
Yeah. Tulikuwa tukisherehesha kwa mambo mbalimbali kama vile jazz, kama ambavyo nimesema kuna vikundi kadhaa. Yes.
Ndio.
Sasa tukaona no, kuna haja ya kwenda mbali zaidi.
Ndio.
Tunatakiwa tuwafikie walaji, tuifikie jamii, kwa sababu shughuli zetu ndio hizi.
Ndio.
Kama wametuelewa kwa ajili ya ngoma, wametuelewa kwenye jazi, wametuelewa kwenye steel band, wametuelewa kwenye mazingaombwe, wametuelewa kwenye sarakasi, kuna vitu vingine taarabu, ziko pale.
Yeah. Tunafahamu, yeah.
Yes, kuna kina Mwanaidi pale nguli sana.
Yes.
Kama tunafanya vyote, hebu tuende huku. Tukasema wakati tunaanza, tukasema hebu tushirikiane na hawa wanaoigiza, waigizaji nguli. Tukasema kwa sababu sisi wenyewe tuna uwezo, kwanza hebu tuwatambulishe. Lazima hawa waigizaji nguli waelewe kwamba hawa ni watu gani.
Sawa.
Watu gani kwanza. Unajua mtu kwenda kumuomba, nifanye na wewe baada hajakuona, nasema no, tuna uwezo huo.
Ni kweli.
Hebu acha tuwaonyeshe kwanza ili tunapoenda kuwapelekea kazi zetu waseme yes, tunahitaji kufanya kazi na sisi. Tunataka tuwafikie wote. Sisi tunaifikia jamii. Unajua wengine pengine wanasema kwa sababu hawa ni wanajeshi, hapana, hao watafanya mambo yao.
Ndio.
Umeona? Hapana, lengo letu sisi ni kuifikia jamii.
Sawa.
Tuungane na jamii.
Ndio.
Ndio maana tunafanya hizi shughuli zote. Tumeanza sasa kuingia kwenye uigizaji. Na uigizaji hii filamu yetu ya Ngatuli tumeanzia mwanzo, asili ya mababu zetu walivyokuwa wakiishi. Tumeanzia hapo.
Uzuri bwana, sehemu unayotokea, tukisema kwenye uandishi, tukisema kwenye utengenezaji wa story, tutatengenezewa story ambazo zitakuwa na maadili pamoja, ambazo zitakuwa na ziko kwenye tamaduni zetu. Ukiniambia mmeanzia asili ya mababu zetu walikoanza, lengo ilikuwa nini? Labda maki hapa tumegusa sasa kwenye filamu ambayo tunakwenda kuizungumzia.
Aha.
Lengo ilikuwa nini mpaka mkamua mguse kabisa kwenye asili ya mababu zetu walikoanzia? Kuna kitu mlikiona bila shaka.
Lengo la Twalibu, sisi kama ulivyosema na nilivyojitambulisha hapa kwamba mimi ni mwajiliwa jeshi, tunalenga sana maadili.
Sana sana
Yaani ukizungumzia nidhamu na maadili ndio nyumbani kwake.
kabisa.
Sasa wakati tunaingia kwenye filamu, tumeona filamu nyingi zingine ambazo tukikaa sebuleni unaona tabu kuangalia na watoto na familia, Yesu naogopa.
Unaogopa.
Tukasema sasa sisi tunataka tuingie, tubadilishe huu mtazamo.
Vizuri.
Kwa tukaona tuanze na tamaduni za wazee wetu huku walivyokuwa wakifanya. Ukizungumzia maadili, hawa wazee walienzi maadili yetu vizuri.
Sawa.
Kwa tulilenga hayo, ndio maana hata kwenye filamu mle nidhamu, mavazi utapendezwa nayo. Yaani mpaka inakuvutia. Tumelenga huku na tunataka tuwaikumbushe jamii kwamba hata tunapoenda, maana tuna mfululizo wa filamu nyingi zinakuja.
Ndio, ndio.
Sasa tumeanzia huku mwanzo ili tuanze kuikumbusha jamii kuangalia maadili, jinsi wazee wetu walivyokuwa wakifanya, jinsi tawala na uongozi ulivyokuwa ukifanywa zamani.
Yeah.
Uongozi unapoteuliwa kijana kwamba wewe utashika kuongoza kitu fulani, wazee wa eneo lile walikuwa wakiappreciate, walikuwa wakikupa ushirikiano kwamba kijana wetu ameteuliwa huyu kuongoza.
Yeah. Ndio.
Na inapotokea matatizo kwenye jamii, wazee wetu kipindi kile kulikuwa na mawasiliano, lakini walikuwa na uwezo wa kufika kwa wakati, wakatatua matatizo yao yakaisha, tofauti na sasa.
Sawa. Yeah.
Yes. Kwa tumelenga huko kwamba tuikumbushe jamii kwamba bana, huku haya mambo sio kwamba yameanza sasa hivi.
Sawa.
Tunapokurupuana huku watu hawana maadili, kijana mzazi analalamika kuhusu kijana wake, anapompa hata madaraka, wewe ni mkubwa, fanya hiki, haelewi. Sasa tunataka tuwakumbushe watu kwamba ilianza hivi, tulianzia huku.
Sure. Kwamba tulianzia huku, tusijisahau sana.
Yeah.
Sawa.
Sawa, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, huyu hapa anaitwa Mponjoli Sibonike MC Sibo. Yeye ni mwigizaji wa filamu, mshereheshaji, lakini mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Mada tunaangalia sanaa na ajira. Binafsi yangu mimi nakuwa zamani ilikuwa sanaa tunaangalia kwenye vikundi vya jeshi. Mimi ni miongoni, naweza sema nimebahatika kipindi nakuwa nimeweza kuziona kipindi kile tulikuwa tunaona wale tunaona maprofesa wale wanapita kutoka jeshini, kina Mabula hapa Mabula kipindi hicho, kina Profesa Singira.
Yeah.
Nimepata kuwashuhudia. Hata Captain John Komba bwana, mimi nimepata kushuhudia show zake. Anaenda kufanya show sehemu anakuja pale kwa sababu naye pia ametokea huku kwenye kikosi cha jeshi tunafahamu.
Yeah.
Na ni kapteni yule. Mtazamaji, kwa kile ambacho umekisikia hapa na unachokitazama, unaweza ukatupigia simu kama una lolote kupitia nambari ya 0756550066. Toa maoni, uliza swali ama ushauri. Unapopiga simu hakikisha unapunguza sauti ya TV yako, uzungumze wewe na mimi, sio wewe na TV yako. Hapo itakuchanganya, ni wewe na mimi. Tunaangalia sanaa na ajira. Tukaitazame filamu hii ambayo tumejaribu kuigusia gusia hapa. Inaitwaje jina?
Inaitwa Ngatuli.
Ngatuli.
Yes, Ngatuli ni jina la asili.
Kwa nini Ngatuli? Aha.
Yeah. Na filamu yetu tumezungumzia kwamba tumeanzia asili ya kizamani. Na ndio maana unavyoweza kuona hata maneno yaliyotamkwa, yaliyotumiwa ni maneno ambayo ni ya kiasili asili, ni magumu magumu ambayo wazee wetu waliyatumia sana. Kwa sisi tumeanza kula, hatujatumia lugha rahisi kwenye ile filamu.
Sawa.
Tumetumia maneno magumu magumu. Ehe, na hili neno ni neno la kiasili.
Ngatuli.
Ngatuli.
Linamaanisha nini?
Ngatuli ni kijana. Yaani tafsiri yake ni kwamba kijana anayeweza kupewa mamlaka na akayatekeleza.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, twende tukatazame hii hapa Ngatuli, ambayo ni twenda kuangalia trailer kidogo tu, alafu baada ya hapo tutakuja niendelee naye MC Sibo kwenye swala zima la uigizaji wa filamu, ushereheshaji, akiwa pia ni mwajiriwa. Kwa mada tunaangalia sanaa na ajira.
Mwanangu, baraka za Mungu na baraka za wazazi wako ziko juu yako mwanangu.
Naona sasa kila kitu kinaenda vizuri. Vipi baba? Mbona sijaelewa maana?
Asiyejua maana huambiwa maana.
Hatuwezi kupinga hata kidogo.
Ningekuwa na pesa ningempa ili aweze kutusaidia.
Hapo ndipo nitakapoweza kutoa tiba.
Mwende kwa mzee Ungangala.
Kuna shida yoyote ambayo naweza nikaisaidia?
Mimi nimemwangalia kwa makini sana mzee.
Mtu asiyekuwa na hatia.
Simba aliyozeeka hana budi kupumzika.
Bila shaka umepata msaidizi. Mimi ndo Bakuza.
Bakuza au Zamwamwa?
Unamjua Bakuza?
Ndio namjua. Kafanya nini tena?
Hali ya mwanao Bakuza ni mbaya sana.
Bakuza hamjamjua tu.
Mbona ghafla sana? Kuna nini huko? Mama, hili nalo ni tatizo.
Ameenda. Kama kata haijui siri ya mtungi, nimeamini hakuna yeyote atakayejua.
Kama kata hajui siri ya mtungi, hakuna atakayejua siri ya
Ngatuli.
Aya, tumeangalia hiyo ni trailer, kipande kidogo kina naweza sema kina kujulisha kile ambacho utaenda kukitazama kwenye hiyo movie. Na nimeangalia hii trailer kama ambavyo mmeweza kutueleza kile ambacho mmekuwa mmekirenga na hivi mmeweza kushoot na kila kitu. Sawa. Nataka niangalie wale wote mlioigiza kwenye ile filamu, wote mnatokea Jeshi la Wananchi wa Tanzania au mmechanganya na watu wengine ambao ni raia wa kawaida?
Sasa Twalibu, wale wote ambao wako kwenye filamu ni wanajeshi.
Except labda ule mtoto tu mdogo nilimuona.
Isipokuwa ule mtoto naye ni familia.
Ni familia lakini.
Yeah.
Kwa hiyo wote mmefanya ni wote Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Jeshi la Wananchi. Na ni hapa hapa Bendi Koi.
Sawa sawa.
Hapa hapa.
Yeah, hapo Mwenge.
Okay. Natamani kufahamu kuhusiana na location kwa sababu nafahamu nyinyi ni watu ambao naweza sema mnatazama sana tofauti na watu ambavyo wengi wetu tumekuwa tukizoea zile location fulani zenye nini niseme ni muonekano fulani ambao labda wa kisasa. Unaona eh? Watu wanaamini wanajeshi ni watu wa kazi, yani sehemu yoyote anaweza akaingia ogopi. Natamani kufahamu kuhusiana na location, wapi timu ya production labda iko pale pale au mlichukua nje kidogo, vitu kama hivyo. Yeah.
Mr. Twalibu, location tulienda Mkuranga.
Mkuranga.
Kuna kijiji cha wasanii.
Aha.
Kule kuna kijiji cha wasanii ndiko tulikotumia kwa ajili ya kushuti filamu.
Cha wasanii. Ndio. Sawa.
Yeah.
Timu ya production ya kwenu wenyewe au mlishirikiana na watu wengine?
Timu ya production ya kwetu sisi wenyewe, isipokuwa tulimwomba director mmoja, huyo ni nguli anaitwa Aston.
Aston, yeah.
Alipata tuzo kutoka BASATA hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Ya kwa tulimwomba huyo ili atuongoze vyema, ili tutengeneze kitu kizuri, lakini wengi ni pale kwa sababu sisi tunajitegemea kwa kila kitu. Ya sasa tukasema hapana, hawa watu huko nje na wenyewe kwa sababu tunategemea tushirikiane nao, hebu tumuite naye afanye kwa alituongoza vyema mpaka kuitengeneza hivi.
Okay. Aweze hii filamu mpaka ilipofikia hapa.
Yes.
Okay. Na tayari imeshatoka hii filamu?
Hii filamu iko tayari.
Aha, yani kwa maana kwamba watu wanaweza wakaipata kwenda kama mtu anataka kuinunua au kuitazama au
Mr. Twalibu, filamu iko tayari, lakini kwa habari hii tukasema tuistopishe kidogo kwa sababu tunategemea kufanya uzinduzi.
Ah, okay.
Yes.
Uzinduzi mmetaraji kufanya lini?
Tunataka kufanya mwanzoni mwa mwezi wa 5.
Mwanzoni mwa mwezi wa 5.
Yes.
Mungu hujalia ni mwezi mmoja tu ujao pengine, kwa sababu leo ni tarehe 31, kwa hiyo maana yake tunakaribia kuumaliza mwezi. Tumeshaumaliza mwezi pengine tubakiza masaa machache.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwezi ujao, Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Mtazamaji, unaweza ukapiga simu, nambari ni 0756550066. Unaweza ukauliza swali, ukatoa maoni, ushauri. Tupo na mwigizaji wa filamu, mshereheshaji na ni mwajiriwa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Unaweza ukaona ni mtu ambaye kwenye masuala ya uigizaji akisimamia, manake atasimama kwenye maadili kwa sababu ya sehemu anayotokea. Ukizungumzia Jeshi la Wananchi wa Tanzania, manake unazungumzia sehemu ambayo inatunza nidhamu na misingi 100%. Haya, kwenye simu kuna Mohamed kutoka Kiteto, karibu sana.
Asante bwana, habari za sasa ndugu zangu.
Habari ya saizi nzuri, sijui wewe na habari ya Kiteto.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nataka nimpongeze jamaa kwa kutunga hiyo nani, kwa sababu anataka kuenzi tamaduni zetu, kwa sababu ile sasa hivi tamaduni ambazo zimejitokeza katika taifa hili ambazo zinaenda na maadili ya kwetu kwa sasa.
Sawa.
Kwa kweli naomba nimpongeze sana, nipongeze Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kubuni mbinu hiyo.
Sawa, asante sana.
Lakini naomba pia vile vile kama kuna uwezekano kwa kufuatana na filamu hiyo ambayo bwana ameanzisha Jeshi la Wananchi, naomba serikali iwasupport ili kwa sababu wanaenzi tamaduni zetu, kwa sababu kuna tamaduni za sasa ambazo zimejitokeza ambazo zinatia kinyaa katika taifa hili ambazo hazifai kabisa kwa wanadamu aina yoyote, tunaita tamaduni za magharibi ambazo hazifai kabisa katika dunia. Kwa hiyo kwa sababu ameshaanzisha hiyo filamu, naiomba serikali yangu kama inawasikia wao iwasupport ili waweke ile tamaduni za taifa hili ambazo sisi binafsi ndio tunazitaka tamaduni za taifa letu kuliko tamaduni za magharibi. Mimi ndio shida yangu kubwa, naomba niwapongeze sana vijana wenzangu hao wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Asante sana Mohamed kutokea Kiteto.
Asante sana.
Haya, jamaa kwanza anakupongeza sana. Pili anafurahi na amefurahishwa kwa sababu JWTZ kama mmeamua kufanya hivyo, manake mtaenda kutusaidia kutengeneza filamu zitakazotengeneza na kutunza maadili ya Kiafrika na ya Kitanzania. Hususan kwa sasa hivi anasema maadili yameharibika sana kwa vijana. Ukiangalia filamu sasa hivi zinazoonyeshwa kwenye televisions, ukiangalia ukienda kwenye hizi nini platform za kutazama filamu, unakutana filamu wasa Mungu wangu, hii ni imetengenezwa na Watanzania kweli? Kwa pia ameiomba serikali kama kuna vitengo kama hivi kwenye mfano kwenye majeshi yetu kama hivi, tuwatumie hawa sasa kutusaidia kutengeneza maadili, movie zenye maadili. Unazungumziaje kwenye hilo?
Mimi nimpongeze ndugu yangu kutoka Kiteto kwa kuliona hili na imani watu wanafurahishwa.
Yeah. Sana.
Watu wanafurahishwa, watu wameona kwa sababu wamechoka sasa. Wanatamani kuona waigizaji wetu wa Kitanzania wanafanya nini, lakini wanashindwa kuangalia kwa sababu ya maadili.
Sure.
Na sisi kama nilivyosema kwamba tulikuwa tukifanya vitu vingi ambavyo tunavyo, lakini tukasema hata hili ni la kwetu, hebu acha tuingie.
Sure. Yeah. Kweli.
Kwa tegemee mambo mazuri yenye nidhamu na filamu zenye maadili na zenye kupendeza.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Baada ya uzinduzi wa hii filamu, nini kinafuata? Kwa maana kwamba tutaisambaza vipi ili mtu akiweza kuitazama? Labda kuna mipango ya kuiweka kwenye platform watu waende wakaitazame, au tutakuwa tunaiuzaje au itakuwaje?
Ya, sisi tutatumia platform zote.
Okay.
Yes. Na wadau mbalimbali wote ambao watakuwa wakitusapoti, tunategemea kukutana nao na tumeshaanza kufanya mawasiliano nao. Kwa tutafanya hivyo, tutaweka kwenye mitandao ya kijamii ambayo mtu anaweza akainunua. Mnielewa?
Ndio.
Sio hivi, sio unajua tena kazi.
Yeah.
Ya, Yeah, tupate kidogo kwa ajili ya kusupport filamu, maana filamu nyingi zinakuja.
Lazima tupate kidogo na chochote. Kweli.
Yeah.
Sasa.
Yes.
Okay. Na pengine kuna changamoto yoyote mlipitia wakati mnatengeneza hii filamu, though kwamba mnatokea kwenye kitengo ambacho pengine kama changamoto labda ni za kawaida, au pengine labda kuna chochote kiliwahi kutokea labda ambacho mkaweza hata kusitisha labda filamu hivyo?
Sisi kwa upande wetu changamoto ilikuwa hamna. Kwa maana kama unavyojua tukisema tunapita hapa, sisi tunapita. Hamna kusema oh bwana mimi nimechoka.
Haina hiyo.
Kwa tulitumia uzoefu wa jinsi ambavyo tunao.
Sasa.
Tukisema bwana tunaenda polini, hapa kuna mto, tutaenda kuigizia kwenye mto. Yaani ni bwana tutatakiwa kufanya usiku. Ni amnaga ile kupinga. Kwa tulitumia tamaduni zetu. Kwa hiyo nikizungumzia changamoto, hatukuwa na changamoto zaidi ya mafanikio.
Kwa wale wanaotaka kufahamu mambo mengi kuhusiana na ninyi, kama utaacha namba za simu, mitandao ya kijamii unapatikanaje, sio mbaya kama utashukuru watu wawili watatu ambao wameweza kufanikisha mpaka ukaweza mmeweza kuifanikisha hii filamu imefikia hapa na tunaelekea kwenye kuizindua sasa.
Ndugu Twalibu, mimi nianze kumshukuru kwanza mkuu wa majeshi Jenerali JJ Mkunda.
Asante.
Huyu amekuwa bega kwa bega nasi sana kuhakikisha vijana wake tunafanya vitu vizuri.
Asante.
Ya, lakini hapa Mwenge Bendi Koi hapa yupo mlezi wetu ambaye hivi vikundi ndo amevisimamia na ndo huyu amesema hapana, nataka filamu. Kwa nini tunafanya hivi vitu vingine vyote?
Isipokuwa filamu,
Filamu hamna, tunataka filamu. Aliyaona hayo sababu watu wana kiu, wanataka kuona vitu.
Ndio.
Hata Luteni Kanali EX Mwanisawa. I say hili jembe limefanya vitu vingi sana, na akisema tunafanya this week mambo yanaisha.
Asante sana. Luteni Kanali
EX Mwanisawa.
Mwenyezi Mungu akubariki sana mzee wetu.
Ndio huyo ni mlezi wetu ambaye anahakikisha mpaka anatuuliza filamu imetoka, tunataka tuizindue. Nyingine iko wapi? Yaani ana moto.
Sawa, sawa.
Ana moto. Kwa pia niwashukuru watu wote ambao tuliigiza nao pale na wadau mbalimbali ambao wametusupport. Hawa pengine wengine waigizaji wengine siwezi kuwataja, lakini hizi trailer tumewapa nao wametusupport, wanatupokea, wana queue. Niwashukuru hata wafanyakazi wenzangu pale Bendi Koi, wako kina Luteni Seleli, kina Captain Masatu, wote hao walifanya kazi, kina Captain Edmundi, kina Captain yupo pia huyu ambaye ndo mlezi wa sanaa, maana huyu ni boss, lakini yupo yule ambaye anamfikishia sanaa, hata Captain Kaneja amesoma Bagamoyo pale.
Asante sana.
Kwa naye ni mlezi.
Pale pia kuna chuo cha sanaa pale jeshini.
Ile ni shule.
Shule.
Tunafundisha watu mbalimbali.
Sasa.
Yeah,
sio lazima uwe askari.
Kwenye hili ndo liko kwenye program.
Okay.
Yeah, liko kwenye program. Mlezi wetu Luteni Kanali Mwanisawa analiprogram vizuri kuona kama atapata nafasi ya kufanya hivyo atabariki. Lakini pale tunafundisha askari kutoka sehemu mbalimbali.
Sawa. Namba za simu na mitandao ya kijamii kwa wanaohitaji sasa shughuli ya ushereheshaji pengine.
Yeah, mi namba yangu ya simu ni 0782 16 06 36.
Yeah.
Yeah, napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii MC Sibo.
kama MC Sibo. Asante sana MC.
Nikushukuru sana.
Asante sana brother.
Yeah.
Nikushukuru pia mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi. Tulikuwa na Mponjori Sibonike MC Sibo, mwigizaji wa filamu, mshereheshaji na mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Sanaa na ajira ndio ilikuwa mada ya siku ya leo. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Kwa niaba ya wote waliosababisha Kumekucha kwa siku ya leo kutokea Kumekucha Kishindo, mimi naitwa Twalib Nassor. Bye bye.